Taarifa hizi zimeumiza sana mioyo yetu, lakini hii ndio maana ya maisha. Wakati sisi tunaishi, wengine wanaishia. Haina budi kupiga moyo konde.
Habari zenu?
Salama.
Makoti, mbona imekuwa ghafla?
Madiba, labda nikwambie kitu. Kwa hili mimi siwezi kukubali na siwezi kuruhusu nikaliacha liende kama lilivyo.
Unataka kufanya nini?
Madiba, lazima nifanye kitu ambacho kitaupa faraja moyo wangu. Haijalishi hata kama nitachokwenda kufanya kitakwenda kugharimu familia ya kina Malaika, lakini lazima nitafanya.
Unamaanisha kwamba Malaika yuko hapa?
Ndiyo, Malaika yupo katika hiki kijiji, na mbaya zaidi anajifanya hajui chochote kilichotokea kuhusu Makoti, wakati yeye ndo amesababisha kila kitu. Mimi siwezi kukubali.
Eti eh? Eti eh? Sasa hii ndio hatuchambi hatukonyezi.
Sada, nilikwambia nini kuhusu kuniletea watu sehemu yangu ya kupumzika? Si ungenisubiri huko juu?
I'm sorry madam. Juu kuna biashara zinaendelea. Na ndio maana nikaona nimlete hapa, itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuzungumza.
Joel, hakuna kitu sipendi kama dharau. Hivi wewe unamjua Malaika sana kuliko mimi?
Haijalishi. Mimi sikuja kwa ugomvi. Lengo lilikuwa ni tukae na tutafute mwafaka. Kwa nini ngoja mimi? Au kwa sababu nilikuwa kwako?
Na uwezo wa kufanya chochote mahali yoyote.
Unamaanisha nini?
Namhitaji Malaika hapa. Otherwise nitakufanya mbovu. Joel.
Wewe ndio mkosefu katika hili. Kuwa mpole. Madam, mimi sikuita hapa ili mje mgombane, bali ni kulisuluhisha hili. Tambueni nyinyi mmetoka mbali, na sidhani kama Malaika ana nafasi yoyote ile ya kuvunja urafiki wenu. Joel, omba msamaha.
Okay. I'm sorry, nimekosea.
Nitampataje Malaika?
Naomba muda katika hili.
Take care.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, ni nini kimekuta Naifati wangu? Nini kimekukuta?
Mama, jana usiku nilipata ajali nikiwa kazini.
Ajali ya nini?
Ila ondoa shaka, nilipelekwa hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza.
Uko sawa?
Ndiyo.
Sijakuwa muumia sana wewe. Pole mwanangu. Na beseni iko wapi?
Nimemwachia Keno.
Pole mwanangu, ingia ndani. Pumzika na kuja kukorogea chai.
Sawa.
Kwa nini umegombana na Naifat?
Anazingua. Nimemkuta na bwana wangu namuelekeza anaingia juu.
Hata kama hiyo sio sababu ya wewe kupigana naye. Ukumbuke nyewe ni marafiki.
Haijalishi. Anadharau sana yule mtoto. Nimemfundisha mwenyewe hizi kazi. Nimemtoa kule kwenye matunda. Leo ananiletea dharau.
Anyway, achana naye. Kuna
Okay, usijali, nitafanya hivyo. Soon utakuwepo hapa.
Nilishakwambia siku zote, mbuzi asiyethamini majani ya kawaida huambulia majani yenye sumu. Mdogo wangu, nilikuwa na mashaka juu ya safari yako, lakini hukutaka kunielewa, ukanifedhehesha. Nimepokea matusi ya kila aina kwa wanakijiji, wakizania kuwa mimi nimekuruhusu uende mjini. Malaika, kama huyajui maisha, basi huwezi kuyaishi pia. We bado mtoto mdogo sana. Haya, ona sasa, halijaisha hili, limeingia la msiba wa Makoti. Yaani nachoka mimi. Kuna muda natamani nikae pembeni kabisa, lakini nawaza nikifanya hivyo nani atakuwa mtetezi wako?
Hivi Maturubai, wewe ulikuwa unampenda mke wako kweli?
Una maana gani kuuliza hivyo?
Mke wako aliondoka kwa hasira. Hivyo mimi sikuona haja ya wewe kumleta mwanamke mwingine nyumbani.
Makoti, nisikilize ndugu yangu. Nilitaka kumuonyesha Lisa kuwa mimi ni gentleman. Nina uwezo wa kuingiza chuma chochote kile kizuri pale ndani kwangu.
Ni kweli anaweza akawa mzuri Maturubai. Je, anaweza akawa na tabia bora kama za Lisa?
Makoti, wewe umekuja juzi tu. Huo ubora wa Lisa umeujuaje? Hebu shika unga. Mimi acha nikamwombe mama msamaha kama ulivyonishauri. Chakula mniwekee.
Sawa. Ila hakikisha unafanya kila namna mama akusamehe. Zingatia hilo Maturubai.
Jina hilo.
Usinione mimi ni mjinga. Mimi najua kila kitu. Na hata hiyo ajali najua imesababishwa na kitu gani. Alafu si nilishakukataza usiende kwa Jiven? Na nilikwambia niko tayari kukuhudumia kwa kila kitu. Una haja gani ya kwenda kuuza mwili?
Eti unanisaidia kwa kila kitu. Mbona nikiwa na shida zangu nitatulii mpaka uniingilie kimwili? Anyway, mimi sijajia hayo. Nahitaji pesa nikanunue dawa. Hayo mambo mengine nitaongea tukiwa sawa.
Ingia kwenye gari.
We Malaika! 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 Oya! Oya Malaika, fungua. Hey! Samahani ndugu yangu, mtoe Malaika mwambie mume wake nipo hapa Makoti.
Wewe vipi? Mbona unagonga mlango wangu kama unagonga kwa balozi?
Malaika ameingia, umwambie Makoti nipo hapa namsubiri.
Malaika ndo nani?
Mke wangu mtarajiwa aliletwa na Given ameingia, umwambie mume wake Makoti nipo hapa nje. Wewe mwambie tu hivyo atakuelewa.
Wasikia mwanangu.
Humu ndani haishi Malaika wala nini, wewe chukua time.
Oya, nisikilize sasa. Oya, mzee, hey.
Hivi ni mara ngapi nimekuonya juu ya wewe kuwa na mdogo wangu?
Shemeji, ungekuja taratibu tungeweza kuongea kuliko hii hali uliokuja nayo.
Nani shemeji yako? Eh? Yaani hivi nyumbani kwetu kwenye familia yangu, nani anakutambua kuwa ni mume halali wa Naifat? Nani? Njoo nyumbani, toa barua. Uwe mume halali wa Naifat. Lakini sio hivyo unavyofanya. Kukutana naye vichiloni hivi ndio nini? Hana maadili ya Kiafrika. Sasa nikikukuta tena na mdogo wangu mazingira kama haya, utatambua sura yangu wapi pale ninapobadilika. Umenielewa?
Mzee, oya. Oya, unajua nitavunja geti hili. Hey. Mzee, mbona nakuita unanidharau ndugu yangu?
Kumbe wewe jamaa wewe mwizi au nini?
Nani mwizi? Wewe mpumbavu nini? Yaani wewe ndio umeingiza mwanamke wa watu huko ndani afu unaniita mimi mwizi. Tena unawezekana ile sauti ambayo nilisikia siku zile na mbaka mke wangu ndio wewe mwenyewe. Mshenzi ni mtoe Malaika kabla sijakufanya kitu kibaya.
Ah, kwa hiyo mimi mwizi sio?
Wewe ndio mwizi mkubwa wewe. Mtoe Malaika ndani kabla sijakuchenjia hapa.
Wada. Mfahamu.
Hapana, simjui.
Sinenda.
Samahani ndugu yangu. Na unajua duniani kweli nimeamini watu wawili wawili. Yaani wamefanana vile vile na Malaika wangu. Samahani ndugu yangu, tusameane.
Wasikia mwanangu. Mimi nimekueleza muda mrefu hapo unanichukulia mimi kama mshamba kama kibona unajua. Umeona mimi mwizi unaniita mimi mwizi. Sasa sikia babu. Wewe ushayakoga haya. Kwa hiyo lazima mimi nikakupanguse na taulo. Mimi naitwa Bandidu Dole Gumba mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka funya kutamka marogo. Nyongo ya mamba. Huwezi kuniita mshamba afu ukaondoka kishamba. Njoo sasa.
Umefikiria vipi kuhusu Malaika?
Subiri jua lizame.
Kwa nini? Na vipi akigundua kwamba tuna mpango mbaya juu yake? Si atakimbia?
Nifate.
Tunatosha.
Ah, tulia, sikiliza, tulia mwanangu.
Bahati mbaya.
Wewe si ulitaka mwanangu, si ulitaka mwanangu. Wewe si ulitaka mwanangu. Tulia basi, mbona kimbia sasa? Eh?
Sema kuambia bahati mbaya ndugu yangu, tusameane.
Mimi nitakiwa nikupige masaa 5 hadi 10 ujue. Wewe mwenyewe si uniona micho mangili ukaniona mshamba mimi bombonya fresh. Oya, sikiliza babude. Siku nyingine mwanangu ukiona geti la chata kama hii, mwanangu utapotea. Eti siku hizi sio alama ya kubomoa.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, shinda. Jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua, ipo siku nitashinda. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini utaona vingi. Karibu mjini kuna mambo mengi, karibu mjini oh, utaona vingi.
Nye nini? Utamuumiza mwenzako mbovu kapata ajali huyu, umuone?
Mama, usipokuwa makini na huyu Naifat, basi atamtokea mambo haya mawili. Aidha maradhi Au mimba ya baba asiyemtambua.
Kwa nini unaongea hivyo?
Mama, kila siku namkuta huyu mwanao vichochoroni akiwa na wanaume tofauti tofauti. Mbaya zaidi, asivyokuwa na haya huyu mwanao anatembea na wanaume wenye umri wa kumzaa. Mama, huo kama sio malaya uliokithiri ni nini? Aseme hapa kama namsingizia.
Ni kweli maneno anaongea kakako?
Lakini mama, mimi namshangaa kaka Malebo. Kuna matatizo huwa anatuacha peke yetu. Lakini nikosea ndio kwanza kunisema na kunitukana. Mimi sipendi.
Naifat, haijalishi kaka yako anatuacha kwenye matatizo. Hawezi kukuona unafanya madudu akakuacha. Kumbuka ni kakako, hana uchungu na wewe. Tambua hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kukuonea huruma zaidi ya kakako. Ikiwa ni kweli maneno haya unayafanya, kama matendo yako yako hivyo, acha mara moja. Sitaki ujinga mie.
Hiyo kinatosha hivyo, si ndio?
Kwa hiyo wewe leo hauli? Makoti. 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 Unawaza nini?
Yaani nafikiria siku ambayo nitakuoa, kwa tunapika pamoja, tunakula pamoja, tunaamka pamoja. Yaani hiyo ndio furaha pekee ambayo nasubiria katika maisha yangu.
Lakini mimi sioni haja ya wewe kuwaza yote hayo, kwa sababu tushakubaliana. Uliniambia nikakuelewa. Peleka barua nyumbani, toa mahari, unioe niwe mke wako.
Sawa. Naomba nipe muda kidogo. Nitalifanya hilo hivi karibuni. Sawa mama?
Sawa, lakini muda umgoje mvivu. Fanya hilo kwa haraka. Umenielewa?
Okay. Sawa. Nitajitahidi. Si vinatosha? Sasa mimi sikuelewa unajua. Wewe bwana, mimi acha nitakupiga. Vinatosha?
Ongeza kidogo.
Wewe maana kama upo sawa.
Kile kiporo cha jana nimeshakipasha moto. Ninajua unapendaga, sijakimwaga baba watoto. Chana nitwangie kisamvu na ugali wa muhogo na kipande cha nguru alicholeta kaka Nasolo. Alicholeta kaka Nasolo.
Dunia nzito inanielemea, hakuna wa kunitetea. Naumia kuishi bila wewe, natokwa chozi nafuta mwenyewe. Natamani ulipoenda ningeenda na wewe.
Umenielewa?
Naifat, mama alishazungumza kuwa humu ndani mimi ni kaka lakini ni kama baba. Hivyo nina haki na wajibu wa kukusema popote muda wowote unapoona umekosea. Unanipangia? Hatoka. Ndani.
Mambo ya kutia na aibu haya. Utakuja kutuletea aibu sana. Mtoto mzuri unawayawaya huko mitaani. Umbavu.
Mama, tuachane na mambo anayefuata, atabadilika tu. Lakini ujio wangu hapa nimekuja kukuomba msamaha. Nimegundua kosa langu nimekukosea sana. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo ndio ilikuagia kuja kuomba msamaha, si ndio? Umepitia kwa Naifat kuja kuomba msamaha.
Ifanye kama ndo umetoka kwako umekuja kuomba msamaha. Sasa nasema hivi, msamaha wako mimi siutaki.
Mama,
Unaweza kutoka. Toka, jichanganye. Nasema toka. Au unataka kula?
chakula sitaki.
Mbona nimeota njozi mbaya hivi? Kwa nini? Nina mashaka na usiku wangu wa leo. Unaweza ukawa hatarishi kwangu. Ee Mungu, naomba nipe nguvu na ujasiri kwa haya ninayoyapitia.
Shogangu, wewe nivumilie tu mwaya. Wewe mwenyewe unaelewa mimi namna uwaga nafuatilia muda kabisa. Ule wa kutoa pesa mchezo. Hivi sasa hivi tu mambo yameniendea upande. Nivumilie udugu wangu, kijumbe wangu, hela ya soda muhimu.
Tulia.
Mwizi!
Toa simu.
Wewe nini mwizi?
Kimya. Tulia. Tulia. Leta simu. Takutoa utumbo sasa hivi. Toa hela.
Matulanga? Wewe.
Wewe vipi, mbona fa unajua sana? Wewe nani?
Makubwa. Ukistaajabu ya Musa. Jamani, wewe umekutwa na nini? Kutoka wedi boy mpaka kuja kuwa kibaka.
Wewe nani boy, fa unajua sana, wewe nani?
Eti kanisahau. Wewe mimi sisha kuona hivyo masawa wigi na kuchanganya. Wewe umenikumbuka?
Shisha. Sasa sikia. Usirudie tena kupita njia ikifika mida kama hii. Utakuja kuumia. Shukuru sana.
Wewe simu yangu kwa hiyo.
Soma pia.
Ha, Matulanga, afu uko serious? Wewe Matulanga, kuona kupataje? Ha, jamani, hivi kumbe kusoma sio kufaulu maisha. Ukaka alikuwa anaongoza shuleni.